Wanafunzi nchini wametakiwa kuwa karibu na walimu wao kwa kueleza changamoto zinazowakabili katika harakati zao za kimasomo na kimaisha ili kuweza kutimiza ndoto zao. Kauli hiyo imetolewa na afisa elimu mkoa wa Kaskazini Unguja Mohamed Mzee Chum katika hafla ya kuwapatia elimu wanafunzi juu ya namna ya kutimiza ndoto zao, ikiwa ni katika maadhimisho ya siku ya hedhi duniani, ambapo wanaharakati wa kampeni ya Ishi na Ndoto Yako kutoka mjini Unguja wameiadhimisha katika kijiji cha Matemwe mkoa wa Kaskazini Unguja.
Watoto wa kike, nasema hivi, mtu yoyote anayeambiwa jinsia yake mwanamme, kuanzia leo usimuamini. Baba yako mzazi kama yuko hai usimuamini. Mimi niliyesimama hapa usiniamini, na mwingine yeyote usimuamini. Hata mwalimu wako wa darasa mwanamme usimuamini. Kuna semi nyingi zinasemwa, wanawake, wanaume mashetani, wanaume si watu, wanaume hivi. Kuna watu wanasema kila lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Kuja yake ni ile siku linokukuta. Hamjawahi kusikia mtu kabakwa na baba yake alomzaa?
Kwa upande wake, afisa jinsia na watoto wilaya Kaskazini A Unguja Munira Said Abbas amewashauri wanafunzi kuwa wasikivu na kujitambua ili waweze kutimiza ndoto zao za kimaisha na kuinua kiwango cha elimu cha mkoa wao.
Wanafunzi kama wanafunzi, mnakumbana na mambo tofauti tofauti njiani ya udhalilishaji ambayo mnajisingizia kwamba yule ni boyfriend wangu. Tuachane nayo. Muda huu hauturuhusu kufanya mambo hayo. Niwaombe sana muwe wasikivu na muwe ni watu wenye kujitambua. Tushughulikie masomo ili na sisi kaskazini tung'are katika suala la elimu.
Awali, mratibu wa kampeni ya Ishi na Ndoto Zako Amina Mchezo amesema lengo lao ni kuhamasisha watoto hususan wa kike ambao wamekuwa wakikumbwa na changamoto mbalimbali katika makuzi yao.
Ishi na Ndoto Yako imejikita kwenye kuelimisha, kukumbusha, kusaidia, lakini pia kumwangazia mwanafunzi katika kubaki kwenye malengo yake.
Nao baadhi ya wanafunzi wametoa shukrani zao kwa taasisi hiyo kwa kuwapatia taaluma ambayo wamesema itasaidia katika kutimiza ndoto zao.
Soma skuli ya Matemwe form 4A. Natoa shukrani kwa kampuni ya H2 kwa kutusaidia na kwa kutupa vifaa tukiwa katika siku zetu, na pia natoa wito, yani msituachie mkono, muje siku nyingine katika kutufunza. Tuko nyuma katika swala la period, kwa sababu watu wanakuwa yani wanawake sisi wenyewe tu tunakuwa tunatiana aibu. Sasa natoa shukrani kwa kutuletea vifaa hivi na msiwe nyuma kwa kutuletea msaada huu.
Zimetufunza mambo mbalimbali ikiwemo jinsi ya kukamilisha ndoto zako, vipi unaweza ukaepuka mambo ya udhalilishaji, na vipi unaweza wewe mwenyewe ukajiwekea msimamo wako ili ufanikishe ndoto yako ambayo umejiwekea katika maisha yako. Na vile vile naweza kusema niwape pongezi sana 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 kwa kutuletea taulo za kike, maana binafsi yangu zimenifanya nijione I'm real woman, na vile vile sio kwangu tu, kwa wanafunzi wenzangu pia wameweza kupata msaada huu. Nitoe wito wangu kwa wadau wa afya, wadau wa elimu, vile vile HQ pia nadhani Aqua pia isitutupe mkono kwa swala hili. Kuja leo isije kuwa ndo mwisho kama tumewafukuza, na siku nyingine waje watupe changamoto mbalimbali vipi tunaweza kuepukana nazo.
Siku ya hedhi duniani huadhimishwa kila ifikapo Mei 28 ya kila mwaka, hafla ambayo imeambatana na ugawaji wa pakti 400 za taulo za kike zilizotolewa na kampuni ya HQ ya mjini Unguja, huku kampuni ya Vigo, wazalishaji wa bidhaa mbalimbali nchini ikiwemo maji safi na salama, wakishiriki kikamilifu katika kufanikisha kampeni hiyo.
Nyinyi ni sehemu ya jamii. Zainab Bottlers au Vigo inafanya biashara na jamii. Kwa hiyo kushiriki katika kidogo ambacho imekipata kurejesha ni fahari kwetu. Kwa hiyo wakati wote ikitokea fursa kama hii, sisi tuko tayari kushiriki.